Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Insta Story ya Thinkers TV. It's another beautiful day, Jumamosi fresh ya tarehe 28 ya mwezi wa 12 2019. Mwaka unazidi kukatika, malengo ambayo umeweka kama bado hayajafanikiwa, basi make sure unajiuliza ni umefeli wapi, wapi ambapo umekosea. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa Mr Information, na story ambazo zimetrend ni nyingi zaidi ukizingatia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na leo ni Jumamosi. Miongoni mwa story ambazo zimetrend ni kuhusiana na Jike Shupa, mwanadada miongoni mwa wanadada ambao kwa Tanzania wana make headlines kwa baadhi ya vitu ambao wanavifanya, lakini mwisho wa siku alifunguka kuhusiana na Alikiba kutofananishwa na msanii yoyote yule Tanzania, na hii ni baada ya kuonekana kama Harmonize anaenda kufananishwa na Alikiba na si Diamond tena. Sasa mwanadada huyu aliweza kufunguka kwamba Alikiba si msanii ambaye ataweza kufananishwa na mwanamuziki yoyote yule Tanzania, yuko wa kipekee kwenye kila kitu.
Msimfananishe Alikiba na watu wa ajabu ajabu, watu wachafu wachafu ambao hawana akili. Alikiba ni mtu mwingine.
Unadhani kitu ambacho wanakikosea mashabiki wanaofananisha, wana kitu gani hasa ambacho wanakosea kumfananisha Alikiba na wasanii kama Diamond na Harmonize, kwamba wametofautiana vitu gani hasa?
Ndio maana nikakwambiaje, msimfananishe Alikiba na vitu vya ajabu jamani. Alikiba ni mtu mwingine jamani.
Ukiingia kwenye peji mbalimbali za udaku, ukiingia pia kwenye peji ya Thinkers TV utaona iko kitu ambacho anakiongelea nini ambacho anakimaanisha. Na story nyingine ni kuhusiana na tamasha la miaka 10 ya Diamond Platnumz, 10 years of Diamond Platnumz ambalo linaenda kufanyika Kigoma, na leo wameanza safari yao asubuhi na mapema kabisa kuelekea Kigoma ndani ya train. Kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea, lakini mwisho wa siku wale watu wote ambao walikuwa wakiangaliwa kama miongoni mwa wasanii ambao muda mrefu zaidi walikuwa hawako close na Diamond pia wameenda. Miongoni mwa vitu ambavyo wamefunguka ni kusema kwamba hii ni miaka 10 ya Diamond Platnumz, inahitaji yapewe support and stuff like that man, na hiko pia ni kitu ambacho kimeweza kutrend. Ukiingia kwenye platform za Instagram sahihi utaona venye trend ambavyo inang'ara humo ndani, lights manini na nini, stuff like that. Na story nyingine pia kutokea 255 ni kuhusiana na msanii wa Tanzania Vanessa Mdee anayewakilisha vizuri pia East Africa. Ni penzi lake jipya ambalo ina trend, yeye pamoja na Rotimi, msanii wa maigizo lakini pia vile vile anaimba. Vanessa kwenye Christmas hapa kati aliposti video ambayo alimuonyesha yeye na mpenzi wake wakiwa chumbani nini wana enjoy. Lakini sasa comment ambayo watu walishangaa na hiyo comment, kuna jamaa mmoja anaitwa Mtoto wa Balozi Instagram alicomment kama ifuatavyo: hivi kwa huo uzee utampata kweli wa kukuoa? Maana 2020 unatimiza miaka 44 ambapo ni umri wa kugombea uraisi, na ulivyokomaa uso kama kiazi cha gairo. Hakika nakwambia anza sasa kufind the value of ex wako. Bana, wabongo wanajua kujibu, wanajua kucomment. Sasa Vanessa Mdee ali reply ile comment na akaandika yafuatayo: nimecheka sana, asante kwa kuniongezea maisha, I love you too. Akaweka kiji emoji cha kopa like kama amefurahi na ile comment. Lakini mwisho wa siku bana, penzi la Vanessa Mdee limekuwa ni penzi ambalo la utofauti toka wameanza na mpaka sasa hivi ninavyoongea. Kumekuwa na watu wengi wakijiuliza kwa nini Vanessa hataki kurudi Tanzania, kwa nini Vanessa hivi na hivi, lakini mwisho wa siku tumegundua kwamba penzi limekolea bwana, yeah. Penzi limedamsh kweli kweli. Tukiachana na hayo, tunavuka bauda, tunaenda mpaka outside of this continent. Nazungumzia bara la Afrika, tunalitoka kabisa, tunaenda huko kwa wenzetu. Hii ni baada ya rapper Cardi B na mume wake Offset kutrend Christmas hii kwa kuonyesha jumba jipya la kifahari ambapo imefahamika pia thamani ya jumba hilo lililokuwa pia sokoni ni dola za Kimarekani milioni 5, dola za Kimarekani milioni 5. Cardi B pia alisema jumba hilo lililopo Atlanta, Georgia ni jumba la ndoto yao, na iliwachukua pia miaka miwili kufuata kutafuta nyumba yenye kila kitu cha maisha yao, ama kile kitu chenye ndoto yao. Kwa hiyo mwisho wa siku wamekipata. Na mimi naweza nikaacha swali kwako kwamba ni kitu gani huwezi kuvumilia kulikosa kwenye jumba ama kwenye nyumba ambayo unaishi? Kitu gani ambacho huwezi ukakikosa? Share na mimi hapo chini na ukaniambia. Lakini mwisho wa siku kibongo bongo pia ni msanii gani ambaye anaweza akafanya hivi? Unaweza ku drop comment yako hapo tukaenda sawa zaidi. Okay, na miongoni mwa story nyingine ambayo imeweza kutrend pia Ni kuhusiana na Liverpool bwana, wameruhusiwa kuvaa FIFA Champions, na hii ni baada pia Liverpool wameweza kuruhusiwa kuvaa jezi zenye beji ya ubingwa wa klabu bingwa duniani katika mchezo wa Jumapili dhidi ya Wolves ambao itakuwa ni kesho wa ligi kuu ya England EPL, na watakuwa pia wakivaa hivyo katika game zao zote za UEFA Champions League katika mechi zao hizo. Miongoni mwa story ambayo ilikuwa ina trend na inasubiriwa kwa hamu pia ni kuhusiana na Liverpool kuweza kuruhusiwa kuvaa beji hiyo ya FIFA Champions. So leo kwenye headlines za story ambazo zimetrend on Instagram tumezikill like that. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter kitaa. Big thanks kwa Peters 255. Till next time, bye bye.